Jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Kinyambi limewekwa na ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Makofi mengi tafadhali. Tunashukuru.
Mbele yako ni mradi wa ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 21 kukatiza mto Moli katika barabara ya Kinyambi kuelekea mto Moli hadi Magena Center katika halmashauri ya mji wa Tarime. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu ulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 549,627,500 kwa mwaka wa fedha 22/23 kutoka serikali kuu kupitia mfuko wa maendeleo, yaani tozo ya mafuta, kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa daraja hili. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa ujenzi wa daraja umetekelezwa na mkandarasi mzawa ambaye ni Joyce Investment and Construction Company Limited. Mpaka sasa mkandarasi amelipwa kiasi cha shilingi milioni 519,876,500 na daraja hili limekamilika kwa asilimia 85 ikiwa ni awamu ya kwanza. Pindi litakapokamilika litahudumia wananchi wa kata za Nkende na Nyamisangura. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, mradi huu umezingatia suala la utunzaji wa mazingira ambapo jumla ya miti 2457 ya aina mbalimbali zimepandwa. Aidha, shughuli ya kurekebisha mto kwa kurudisha katika njia yake itafanyika na kisha kuotesha majani ya kuzuia momonyoko, yaani vetiver grass, itafanyika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa jamii ya watu wa halmashauri ya mji wa Tarime kwa kuinua uchumi wa wananchi na kwa kurahisisha huduma ya usafiri na kupunguza umbali wa kuzunguka kilomita 11 hadi kilomita 3 kuelekea sehemu ya makaburi ya mji wa Tarime. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya maelezo haya, kwa heshima tunakuomba uridhie kukagua na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi katika mradi wetu.
Na mradi almost umekamilika, tuko bado katika kipindi kile cha matazamio, kwamba kufika mwisho wa Oktoba tutakuwa tumemaliza matazamio hayo. Tumepata pia wasaa wa kukagua daraja lenyewe, lakini pia kukagua nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo utekelezaji wa mradi huu umefanyika, na pia TARURA wamepitisha zabuni kwenye mfumo wa TANEPS. Ule mfumo tunazungumza pale asubuhi kama yalivyo maelekezo ya serikali. Kuna wenyewe pia tunawapongeza kwa kufuata utaratibu. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Kwa manufaa ya daraja hili yanafahamika kwa sababu wananchi wenyewe wameona adha iliyokuwepo, lakini pia baada ya kukamilika kwa daraja hili namna ambavyo linaendelea kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya kusaidia miundombinu hii ili kurahisisha usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo daraja hili matumizi yake ni makubwa na mazuri, ambayo sisi sote tunatakiwa tuendelee kulitunza daraja hili.
Mimi naitwa Daniel Kwamote, mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji, lakini pia ndiye diwani wa kata hii ya Nkende. Ndugu mwandishi wa habari, leo tumeshuhudia Mwenge wa Uhuru unavyozindua miradi kwenye halmashauri ya mji. Lakini kizuri zaidi pia katika kata yangu ya Nkende nimebahatika mradi mkubwa sana wa daraja ambalo na thamani ya shilingi milioni 549. Fedha hizi tuliletewa kutoka serikali kuu tukishirikiana na Mheshimiwa diwani, mbunge na rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama unavyofahamu na ukikumbuka, mwaka jana pia tumezindua daraja kubwa sana na Mwenge la thamani ya milioni 684 kule Kemairi na kata ya Ketare.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hili ni bango ambalo linaonyesha hatua mbalimbali za utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa daraja la Kinyambi.
Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kwenye hii kata ya Nkende na kwenye halmashauri ya mji wa Tarime.
Daraja letu lina urefu wa mita 21.
Sisi Sisi tunafanya kazi na tunatenda kama unavyoona inavyoelekea kazi yetu inavyosonga mbele.
Lakini pia ukiangalia hapa zilikuwa ni hatua za juu ya daraja kwa maana ya footing.
Ni waombe sasa wananchi wa kata ya Nkende, lakini pia na wananchi wote wa halmashauri ya mji wanaotumia hii miundombinu waitumie na kuitunza wao.
Ilitakiwa kitaalamu kabisa kwa kuzingatia usawa, lakini tukapata hatua za uchimbaji kama unavyoona hapa.
Serikali imetujengea, sasa dhamana ya kuitunza iko mikononi mwao.
Ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa na changamoto kwa sababu ya hali ya maji ilivyokuwa.
Wahakikishe miradi hii inatunzika salama ili iwe endelevu vizazi hadi vizazi. Milioni 549 si mchezo kuja kwenye eneo moja tu, mtaa tena mtaa wa Kinyambi.
Tukaanza ujenzi wa kunyanyuza bendi pamoja na kusuka chuma za miguu ya daraja.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wote wananchi, wenye viti wa mtaa pamoja na serikali na viongozi wote tushirikiane kwa ajili ya kuitunza hii miundombinu.
Ili eneo lote hili kitako cha
Naitwa Michael Kembaki, mbunge wa Tarime mjini. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Wananchi walikuwa wanapata adha kubwa sana kuvuka kutoka upande huu kwenda mjini. Na hapo ukiangalia, ukizingatia kwamba eneo hili ndilo makaburi yalipo, lakini pia daraja hili limekuwa kiunganishi kati ya Tarime vijijini na mjini, na wafanyabiashara wengi wanaotoa mazao vijijini walikuwa wanapata shida kupitisha mizigo yao. Nichukue nafasi hii sana sana kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anajali watu wa Tarime na kazi kubwa ambayo anaifanya katika kutekeleza miradi mingi na mikubwa katika jimbo letu la Tarime mjini. Kwa mvua ilikuwa ni wakati mgumu sana wananchi kupita hapa, kwa sababu maji yalikuwa yanapita na watu wengi walikuwa wanakufa hapa wakipelekwa na maji. Wanafunzi walikuwa wanatoka eneo hili kwenda shuleni walikuwa wanapata wakati mgumu sana. Kwa hivyo Rais baada ya kutoa pesa hii imekuwa ni faida kubwa sana kwa wananchi ambao wanakaa maeneo haya, lakini pia kwa wafanyabiashara ambao wanatoa mazao upande wa mashambani kuleta katika eneo la soko.
Jina ninaitwa Crispinus Masu Mkohi. Tumesimamia hii kazi tukiwa chini ya kampuni ya Joris Investment ya Dar es Salaam. Sisi ni wazawa wa hapa. Tunashukuru serikali kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa katika huu mradi uliotuwezesha tukaweza kukamilisha madaraja mawili. Kuna daraja la Kebweye ambalo lilifunguliwa jana na kiongozi wa mbio za Mwenge, na hili la daraja la Kinyambi ambalo limewekwa jiwe la msingi leo. Tunaahidi kwamba kadiri tunavyoendelea tutaweza kufanya kazi tukishirikiana na serikali kwa vizuri na kwa karibu.
Jina naitwa Mhandisi William Lameki Juna, ni meneja wa mkoa wa Rukwa. Mwenge wa Uhuru umetembelea miradi miwili toka jana, tuko Tarime hapa. Tulifungua mradi wa daraja la Kibwee ambao wenye thamani ya milioni 511, na leo tarehe 28 tumeweka jiwe la msingi mradi pia wa daraja kama ilivyo adha. TARURA kama wakala tunahakikisha kwamba miradi hii cha kwanza inatangazwa kwenye NeST, ni mfumo wa serikali ambao tenda zote kwa wateja wanaziombea huko, na baadaye taratibu za manunuzi zinakamilishwa, tunampata mkandarasi ambao mkandarasi amepatikana na amefanya kazi vizuri kama mnavyoona waandishi wa habari. Leo hii Mwenge wa Uhuru leo tarehe 28 wameweka jiwe la msingi kwenye huu mradi. Unafanyika kwa kiwango cha hali ya juu, wameridhika wenyewe, wamepiga rebound hama hapa, grade ya zege ina zaidi ya grade 40. Kwa hiyo unaona kabisa uimara, na tunasimamia miradi kikamilifu kuhakikisha kwamba ile nia na madhumuni ambayo tulikuwa tunahitaji kuhakikisha kwamba tunayohitaji kuhakikisha kwamba kazi hii inakuwa na ubora, na lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma stahiki katika daraja hili. Ukiangalia hata wananchi walikuwa wanalalamika awali, walikuwa wanapata shida hapa, wanawake wajawazito walikuwa wanajifungulia hapa, na hata wagonjwa wengine walikuwa wanaweza kupoteza maisha hapa. Lakini kwa suluhisho la daraja hili sasa wenyewe wamekiri na wanaona kabisa kwamba serikali imewatendea haki, hawana deni kabisa.
Kwa majina ninaitwa Boke Maro Mahende. Jamani, tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa kuvuka mto Mori. Kwanza watu wamesombwa sana na maji. Tunamshukuru Mama Samia, aendelee. Asante sana serikali, muendelee kutukumbuka wananchi. Jamani, Tarime sasa hivi tunajivunia daraja la Kinyambi.
Naitwa Isinta Magige Chambili aka Top Manyota, ni katibu mwenezi wa kata hii ya Nkende. Mimi kuwepo kwa hii daraja kwa kweli nimefurahi sana tena sana, na nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo alichokifanya kutuletea daraja kubwa hili. Maana ilikuwa ni adha kubwa, mvua ikinyesha maji yanasomba sana watoto hapa.
Jina ninaitwa Ishengoma Omjunangoma Alphonse. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Kinyambi. Kiukweli Kwa uwepo wa daraja hili kwa sasa imekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa pande zote mbili, upande A na upande B. Maana kwa mji huu wetu wa Tarime mara nyingi huwa tuna misimu miwili kwa mwaka, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 mvua zinanyesha, lakini pia kuanzia mwezi wa 8 mwishoni mpaka mwezi wa 12 mvua zinanyesha. Sasa kumekuwa na changamoto moja kubwa sana kwamba kila msimu wa mvua hiyo mara mbili kwa mwaka lazima tunapoteza mifugo, lakini na uhai wa watu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba binafsi kwa niaba ya wananchi na mimi mwenyewe kwa ujumla tunashukuru sana kwa uwepo wa daraja hili. Kwa hiyo niseme tu ninampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia niseme ya kwamba serikali yetu ni serikali sikivu. Kwa hivi sasa ninavyozungumza, maana yake ni kwamba kule kupoteza uhai wa wanyama, lakini uhai wa watu wetu hakutakuwepo tena. Hivyo nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa mbunge, lakini pia Mheshimiwa diwani wa eneo letu hili.
Mimi naitwa Mzee Mnanka Maro Mgoye, ni mkazi wa Kinyambi, mkazi wa Kinyambi kata ya Nkende. Nimezaliwa mwaka 53, miaka ya nyuma, miaka ya 53. Tulikuwa tunapata changamoto kuvuka mto Mori kwenda Nyandoto, kuhusika na masuala ya kilimo. Kuna watu baadhi walikuwa wanapelekwa na maji, ng'ombe zinaenda na maji, lakini tunashukuru serikali ya Mama Samia tuwekea daraja.
Naitwa Chacha Mchina, kwa mtaa naishi mtaa wa Kioboma. Mimi nimependa daraja la Kinyambi, rais wetu ameturekebishia sana sana.
Jina langu naitwa Mhandisi Mwita Samson Chacha, kwa majina mengine naitwa Engineer Chinga. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Jolis Investment and Construction Company. Naomba wananchi wahusike hasa katika kutunza mradi huu, kwa sababu mradi huu ni muhimu sana katika vijiji hivi.